Sasa leo tunapotafuta kura kwa wananchi, tutakuwa tunafanya makosa sana tukisahau msingi tulikotoka. Kimsingi sisi sote ni mbilikimo, tumesimama kwenye mabega ya waasisi wa taifa letu. Kwa hiyo tunapokwenda mbele, safari ni ndefu, tumetoka huko nyuma, lakini tunapokwenda ni mbali zaidi, ili zile tunu walizotuachia babu zetu tuhakikishe na sisi tunawapasia watoto wetu. Moja ya mambo makubwa ambayo Mwalimu alisema yanaendana na kauli mbiu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kazi na utu. Singida, kazi na utu, bado kazi na utu. Moja ya maneno yake Mwalimu alisema, kazi ni sehemu ya utu wa mtu. Mtu anapofanya kazi halali anatimiza wito wake kama binadamu, anaitengeneza dunia. Kwa hiyo kazi si adhabu, kazi ni heshima. Uchumi una thamani pale tu unapomtumikia mwanadamu, si pale mwanadamu anapotumika kama chombo. Haya ni maneno ya msingi, na ndio maana Dr. Samia Suluhu kama mwenyekiti wa chama ameyaenzi maneno ya hekima ya baba wa taifa, amekuja na kauli mbiu kazi na utu, tunasonga mbele. Baba wa taifa anatambua nyinyi watu wa Singida ni wakulima na wafugaji. Baba wa taifa mwaka 71 ulipokuwa mwaka wa kilimo, alisema tuache siasa za maneno tu, ukichanganya na siasa ni kilimo Iringa, tuwe na siasa za vitendo, tuende shambani, kila mtu azalishe, tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kinaenzi mambo haya, na ndio maana wakulima mnapata mbolea ya ruzuku, na ndio maana wakulima mnapata maafisa ugani, ndio maana wakulima irrigation scheme zinaendelea kuongezeka kwa sababu tunaye kiongozi ambaye anafuata nyayo za baba wa taifa. Makofi kwake. Sina muda wa kutosha, ni dakika chache, lakini wakiwauliza kwa nini mchague CCM, kawaambieni Dr. Samia Suluhu Hassan anasogeza maji karibu, tusiende umbali mrefu wa kina mama kuchota. Wakiwauliza kwa nini mchague Dr. Samia Suluhu Hassan, waambieni Dr. Samia Suluhu Hassan anamtua mama ndoo. Huo ni utu. Wakiwauliza kwa nini aichaguliwe CCM, waambieni vituo vya afya, madarasa yanajengwa, tuondoe ujinga. Vituo vya afya vinajengwa, afya zetu ziimarike. Kwa kufanya hivi tunawatoa Watanzania katika unyonge na kuwafanya wawe wastawi. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.